Kungojea mgeni wetu wa heshima ili aweze kutuhudumia.
Uwanjani, watoto kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Kwale wako tayari kuwatumbuiza wageni Jumapili. Wenyeji wa sherehe za kitaifa wamepiga jeki sekta ya utalii, kwani hoteli nyingi zimejaa wageni.
Anasema mgeni njoo mwenyeji apone, na wale hawajafika Kwale madukani, nafikiri wakati umefika waweze kufika kujionea, maana stage ya sasa imeimarika, barabara zimetengezwa na vile vile utalii umeweza kukua. Tumewakaribisha wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa sababu unajua utalii inategemea mambo mengi sana. Mojawapo ni air travel, ya pili ni mabarabara, ya tatu ni mahoteli kama hizi ambayo niko na furaha sana maana nilipata ripoti ya kwamba zimejaa, na sio hapa Kwale peke yake, lakini imejaa katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wageni wanaendelea kukuja.
Bila shaka aliye na dada hakosi shemeji. Frederick Kai, K24, kaunti ya Kwale.
Asante sana Frederick Kai kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hatimaye mashindano ya kupika ya ladha ya Afrika yaliyokuwa yakifanyika katika taasisi ya upishi na hoteli ya Boma International Hospitality College yametamatika kwa mbwembwe za aina yake, huku washindi wakituzwa. Viongozi wa matabaka mbalimbali kutoka sekta ya utalii wakiongozwa na Waziri wa Utalii Rebecca Miano walihudhuria, na wito ukiwa ni kwa pamoja tuboreshe hadhi ya vyakula vya Afrika ili vitambuliwe ulimwenguni. Nilifuatilia mashindano hayo mwanzo hadi mwisho na hii hapa taarifa niliyoandaa. Shangwe na vigelegele vilitikisa katika hoteli hii wakati wa hafla iliyoleta pamoja wanafunzi 17 kutoka taasisi tofauti nchini ili kuwania tuzo hizi katika mashindano haya ya upishi wa vyakula vya ladha ya Afrika. Na baada ya kushindana kwa siku tatu, hatimaye siku ilifika ya kubaini mbivu na mbichi kuhusu uhodari wa washindani. Mmoja baada ya mwingine walipanda jukwaani ili kupewa tuzo kwa kazi nzuri walioifanya.
Another round of applause for Strathmore.
Washindi walipewa tuzo kulingana na uhodari wao katika kitengo cha upishi, uandaaji wa chakula mezani na utengenezaji na uchanganyaji wa vinywaji kama pombe na sharubeti, upikaji chai na kahawa. Akitoa tuzo hizo, Waziri wa Utalii Rebecca Miano amesema mashindano yatasaidia kuiboresha sekta hiyo na kuhamasisha ulimwengu kuhusu vyakula vya Afrika.
Culture expressed through food is taking center stage in tourism circles. In Kenya, we have people like Dennis Ombachi, who has a sizable global following courtesy of his online cookery jigs. On the overall, Kenya is ready to seize the moment and to stamp her command as a gastronomic tourism haven, attracting the world to sample our local culinary delights.
Mashindano hayo pia yaliangazia sana utumizi wa mapambo kwa kutumia bidhaa mbalimbali za Kiafrika, hasa wakati wa kuandaa chakula kwenye meza. Washindani pia walipewa changamoto ya kuhakikisha kuwa wanavaa mavazi ya vitenge ili kujivunia tamaduni tofauti za Afrika.
So for that, we are looking for creativity, your ability to think out of the box, to put some really nice touches whereby when you look at that table, you go, wow. The ability to follow their training as well. So these students have been trained. They come from 17 different colleges from around the country. So we expect to see that training come through this competition, from following the correct procedures when it comes to preparing the equipment, to setting the tables.
Chakula kilichokuwa kikipikwa pia kilikuwa cha Kiafrika kama vile viazi tamu, mihogo, malenge na nduma. Hata hivyo, mtihani mkubwa kwa washindani ilikuwa kuhakikisha kwamba wanapika kwa ubunifu zaidi endapo wangetaka alama zaidi.
This competition is based on the celebration of African food. So what we're looking for is some real innovation, creativity, some fantastic flavors, and again using local products and creating some very nice new versions of some traditional kind of flavors of African food and celebrating exactly that what we're trying to achieve.
Over time, we've noticed that most of us are actually focusing so much onto other cuisines and forget our own. So the aim of this competition is to bring the African cuisine to the world and just make sure that this is the cuisine that we're pushing going ahead.
Katika kitengo cha utayarishaji kahawa na chai maarufu barista, washindani walitakiwa kutumia viungo vya Afrika katika upishi.
Na upande wa kuchanganya sharubati za matunda au hata pombe maarufu mixology, washindani walihimizwa kutumia ubunifu wa hali ya juu ili kuandaa vinywaji vitakavyowapendeza majaji na wageni waliofika kuonja vinywaji hivyo.
So for the barista, you're supposed to produce your signature coffee, your signature tea cocktail. That means it should have an alcohol that is gin. It's an African gin, Mara gin. So that is what we are using for our tea cocktail. And then the mixologist, it's your own creation, your signature using a gin. And then everything else, you just mix everything so that you can come up with a cocktail, your own signature.
Mixologist is really evolving in this country alone. And so we're trying to teach all these students how to make drinks and be able to compete in the outside world.
Mashindano haya yamefanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu, na kulingana na waandalizi, mashindano haya yataendelea kuandaliwa kila mwaka ili kuwapiga jeki wanafunzi na pia kuwaleta pamoja wadau katika sekta hiyo. Takriban hoteli 14 za kifahari zilihusika na kusaidia kufanikisha mashindano haya. Wanafunzi kwa upande wao wamefurahia kupata fursa ya kushiriki, wakisema wamejifunza mengi.
Nasikia nimefurahia kwa kuwa tumemaliza. It was a whole week full of ups and downs, anxiety, but we did our best.
I'm excited. I am so happy that I got this chance kufika hapa, because one, it was a learning point as much as it was a competition, because I came knowing my ways, alafu nimeongeza ujuzi on top of whatever I knew. So it's a win-win situation for me.
Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa chakula, mtazamaji, basi kuna makala maalum ambayo tumekuandalia kutoka kaunti ya Makueni na Machakos. Na kumbuka kwamba baadhi ya shule katika kaunti za Machakos, mtazamaji, kama nilivyotaja, zimeanzisha mbinu ya kilimo cha mboga mchanganyiko wa miti katika mazingira ya shule. Na shule ya msingi ya Kivai na shule ya msingi ya Kivyayuni ni shule ambazo zimeanzisha kilimo hicho maarufu kama permaculture baada ya kupata mafunzo kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la Lascop Kenya. Tazama.
Katika shule ya msingi ya Kivai sawa na shule ya msingi ya Kavyuni zilizoko katika maeneo kame ya kaunti ya Makueni, wanafunzi, walimu na wazazi wameshirikiana kubadilisha ardhi ya shule zao zilizokuwa jangwa na kufanya mashamba ya boga, matunda na miti. Kulingana na Gloria Mwendwa, naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kivai, na Grace Mutuku, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kavyuni, mbinu hii ya kilimo inayoendana na mfumo wa elimu wa CBC imeboresha lishe ya wanafunzi katika shule hizi na pia imebadilisha mazingira ya shule huku idadi ya wanafunzi ikiendelea kuongezeka.
We worked over the holiday to ensure that the school has transformed. It was a desert. We had no food production in the school, but now we have a lot of food in the school. The learners are able to eat from the school, and they are eating healthy because they are eating a balanced diet. The green vegetables we have seen over here, they are taking them daily.
Inatusaidia kupata matunda, miti ya dawa tunaitumia hata wakati tunapatia first aid watoto. Tunatumia pia kulisha wanafunzi ambao wamekosa chakula, na tunatumia muda mfupi sana kupata mafunzo kwa sababu hatusafiri kwenda nje kutafuta hayo masomo, na inatusaidia pia kupunguza gharama, hatuhitaji pesa kwenda kusoma kutoka nje. Environment ya shule imekuwa maridadi sana, hewa ni safi sababu ya miti. Mchanga hakuna mmomonyoko wa udongo sababu tunatumia zile mbinu ambazo tunafunzwa na hao biofusion officers.
The learners were transferring from Kivai Primary to other neighboring schools, and the school was needy in one way or the other. We had an enrollment of 64, but now we have an enrollment of 122 learners.
Eliud Mutungi, mwalimu mkuu wa shule ya Kivai, na Gerard Kivisa, mwalimu wa shule ya Kavyuni, wanasema kuwa mfumo huu ambao unahusisha jamii ya maeneo haya unaweza kujisimamia kwa kuwa hauna gharama kubwa, unazalisha mazao bora na mazingira yanahifadhiwa.
Huu mradi umeweza kutusaidia katika hii sehemu, kwa sababu hata wazazi Wengine huja shuleni na kujifunza zile mbinu mbalimbali ambazo tunatumia hapa. Pia wanafunzi ambao tunawafunza wakienda nyumbani wanafunza wazazi wao pale shambani, na tunaonelea kwamba tutazidi kuwafunza wale wanafunzi ndio hata baadaye waweze kuwa wanafunzi ambao wanaweza jitegemea katika maisha yao.
With permaculture, we depend on water, and we have to harvest every drop of water that comes into our school. Earlier on, the school was being eroded, but now we have banana circles and also contours that are actually harvesting water into our banana circles. Again, sustainability of the program, the seeds, Scope Kenya provided seeds for us to plant, but now we are going to sell because we are closing the schools. The parents will be coming here to buy the vegetables and also the villagers, because learners will be at home. And that money will be used to buy other seeds so that when we open schools once again, we shall be able to plant more crops.
Joseph Barasa, mkufunzi katika shirika la Scope Kenya, anasema kwa zaidi ya miaka 11 wameshirikiana na serikali za kaunti na wadau wengine kuangazia jinsi ya kukabiliana na ukosefu wa chakula cha kutosha nchini kwa kuhusisha shule katika mbinu tofauti za kilimo zinazoangazia utunzaji wa mazingira. Alitoa wito kwa shule zote nchini kuiga mfano wa shule za Kivai na Kavyuni.
And that goes in line with the government policy of enhancing tree planting programs in schools and communities. So that goes in line with the climate change mitigation measures. Then we are also teaching the community that
Na mtazamaji, karibu kwenye Daluga ya Spoti. Na wanariadha Asbel Kiprono na Maureen Jepkoech ndio mabingwa wa wanaume na wanawake katika makala ya kwanza mbio za nyika za shirikisho la riadha nchini AK yaliyoandaliwa katika kaunti ya Machakos. Asbel Kiprono alishinda mbio za wanaume kilomita 10 katika muda wa dakika 32 sekunde 11.2 huku Francis Abong akiwa wa pili na alifuatiwa na Victor Kiprop. Kwa upande wa wanawake, Maureen Jepkoech alikata utepe wa kwanza ndani ya dakika 36 sekunde 22.9, naye Christine Njoki alimaliza wa pili. Esther Chemutai alihitimisha orodha ya tatu bora. Makala ya pili ya mbio za nyika za shirikisho la riadha nchini yataandaliwa tarehe 26 mwezi huu katika eneo la Kapsokwony.
Nilikimbia 10 kilometers na nikakuwa mshindi, nika win 300,000. Na leo nimekimbia cross 10 kilometer pia nimekuwa mshindi, nikachukua 50,000. So nilikuwa nataka nisaidie wazazi kwa process projects yenye walikuwa nazo.
Leo haikuwa mbaya, lakini course was very tough, lakini nilijaribu my best to win this race. Na mpango ya kukimbia Iten, nakimbia Iten tarehe 2 next month. Matarajio yangu ni go and try my best to win that race. Niko na matarajio mazuri niwakilishe, lakini nakimbia 10,000 track.
Na Nairobi City Stars ilitoka nyuma na kulazimisha sare ya bao 1 na Sofapaka katika mechi ya ligi ya kandanda nchini FKFPL iliyochezwa leo katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Jaco Nganya aliweka Batoto ba Mungu kifua mbele kunako dakika 29 kabla ya Yuto Kasaba ama Yuto Kusaba kusawazisha katika dakika ya 54. Katika matokeo mengine, mabingwa watetezi Gor Mahia wameinyuka Posta Rangers mabao 3-0 huku KCB ikiicharaza Kakamega Homeboyz 4-1. Mara Sugar imeshinda Shabana 1-0, nayo Bandari FC ikitoka sare tasa na Murang'a Seal ugani Mbaraki.
Nafasi ile kwake Jakaka, najua uzoefu unahitajika, aliutuliza uzuri, wote wanamwangalia kina Havuti. Tizama pasi ilivyokuwa nzuri, paka akatuliza, anajitafuta we, Mpaka akaja akaguswa na Wycliffe.
Na tayari kwa firimbi yake Eric Njogu, mbio ya mgambo imeweza kulia. Tuna jambo letu Mbaraki, wapo nyumbani Bandari wakiwa rasta zake zinapepea uzuri. William Wadri Sebo leta ndani, anaopangua Alube, bado anaondosha kwa kichwa uzuri, alileta uzuri William Wadri akaenda ni kama.
Na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya wanawake nchini Kenya, mtazamaji, nazungumzia Kenya Police Bullets, walitoka sare tasa dhidi ya Ulinzi Starlets, huku ligi ya kandanda ya wanawake WPL ikiingia raundi ya tatu leo katika uwanja wa Police Sacco. Katika matokeo mengine basi, Bungoma Queens waliwaduaza Kisumu All Starlets mabao 5-1. Trinity Starlets wakailaza Wydad ya 2-0, huku Vihiga Queens wakicharaza Mombasa Olympic 3-0.
Kitu ya kwanza, Ulinzi is a good side, eh? They are good, wako na fighting spirit. Kwa game ina happen sometime. Hatukuwa tuna expect draw, tulikuwa tuna work for win, but ime happen draw. Tutarudi tu kwa drawing board, we work again. Kila game tunaitackle venye inakuja, but again imekuwa ni battle of the midfield. So kama timu moja tungeutilize our chance, then ingekuwa easier, but imekuwa ngumu si kutumia chance, ndio maana inaonekana ni kama imekuwa so hard game.
It was a tough one, well deserved, like a draw. All the ladies played well, both teams, and I give it to them. The ladies are playing well. It was expected. It was going to be a tough one considering the quality of the police midfield, and we also had a good quality in the midfield. So it was a game where we prepared well for the midfield. We prepared for everything about them. We had planned it, so.
Na tukiondokea soka, waendeshaji pikipiki 17 watawakilisha Kenya katika mashindano ya FIM barani Afrika yatakayoandaliwa kati ya tarehe 25 na 27 mwezi huu huko Marrakech nchini Morocco. Kikosi hicho kitakachoongozwa na bingwa wa taifa Apollo Mbuki kinajumuisha waendeshaji watatu wa kike na mwendeshaji mmoja wa kitengo cha walio na umri mkubwa. Kenya imekuwa ikishiriki katika mashindano ya FIM barani Afrika kwa miaka kadhaa, ikiwemo mashindano yaliyofanyika kule Cape Town, Afrika Kusini. Mashindano haya yatakuwa na vitengo vinane tofauti ambavyo ni MX50, MX65, MX Lights, MX125, MX2, MX1, WMX na VMX.
It is with immense pride and honor that I stand before you today as the captain of our motocross team, representing our country on the global stage in Morocco. This is more than just a race. It is a chance to showcase the heart, spirit, and determination that our country embodies. We're here because we have proven ourselves time and again, on the track, in practice, and in overcoming challenges that many might have seen as far too great. And now we have the incredible privilege to carry our nation's flag into competition and fight for glory. The competition will be fierce, the tracks will be demanding, and the environment will test us. But we are ready, we have trained harder, grown stronger, and sharpened our skills to meet any challenge head on.
So we are very proud to be one of the founding members of this championship. And Kenya has always performed very well. And we have hosted 3 events in Kenya over the last, I think, 20 or 25 years, which also makes us very proud. The courtesy of the Ministry of Sport, and for which we are extremely thankful, we have received a significant backing. And so the ministry will provide tickets, the transportation of the motorcycles, the accommodation for the athletes, and a lot of other support. And we are really, really very, very grateful to the Ministry of Sports.
Na mwisho wa Daluga ya Spoti. Lakini kwa mengi zaidi kuhusiana na yaliyojiri viwanjani, basi acha nimpishe mwenzangu mwanaspoti Gladys Midecha Atuletee mengi zaidi kwenye kipindi cha Off Pitch, mtazamaji. Lakini kufikia hapo sina budi la kuondoka. Mie ni Busara Naman, Clement Muli amekuwa katika meza ya lugha ishara, na kutakia usiku mwema na vile vile weekend yenye baraka. Kwaheri.
Ukienda hospitali lazima utibiwe.
When we came in the morning, we were told that there is no dialysis without payment.
Is it a matter of teething problems for